Maana nilibakiza pointi tatu. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Tulisoma kitabu kile cha Zaburi, natamani turudie pamoja. Kitabu kile cha Zaburi ya 34 mstari ule wa 15 hadi wa 22. Kuna pointi nilizibakiza kama tatu, natamani nizimalizie. Zaburi ya 34 mstari ule wa 15 mpaka 22. Hebu fungua. Macho ya Bwana waelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Mstari wa 17, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao wote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao walipondeka roho zao, waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, au kuvunjika hata mmoja. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Mstari wa 18, mstari ule wa 22, Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haya ni maneno mazuri ya Biblia, maneno mazuri ya Mungu yakituelezea usalama wa mtu ambaye ameokoka. Unapo mwenye haki, manake ni mtu aliyeokoka. Wewe unaweza ukasema mimi mbona sirogi, mimi mbona sio mwizi, lakini ikiwa bado hujamwamini Yesu, manake hujazaliwa mara ya pili, wewe sio mwenye haki. Manake mtu mwenye haki ni mtu ambaye anatembea katika mwongozo wa Yesu Kristo, na Biblia inamwelezea ya kwamba mwanadamu huyu ambaye anaishi kwa haki akiwa duniani, anapoishi kwa haki, huyu mwanadamu ambaye amekubali maisha yake yaongozwe na Yesu, amekubali hatua zake ziongozwe na Yesu, mtu huyu Biblia inasema macho ya Bwana mara nyingi lazima yamtazame. Ndio maana jana nilikwambia mtu yeyote aliyeokoka ambaye ana maisha ya haki, hata kifo chake sio kama kifo cha kuku. Kwa nini nasema kifo cha kuku? Maana kuku kufa kwake hakutabiriki. Mwenye kuku akimtamani leo anamkimbiza, akiona anamkimbiza imeshindikana, anaamua kuchukua punje za mahindi au punje za mchele. Kwa hiyo maisha ya kuku yako rehani muda wote, na ndivyo alivyo mtu mwenye dhambi, maisha yake yako rehani. Mtu ambaye anamkataa Yesu, maisha yake yako rehani saa yoyote, majira yoyote, tumaini lake duniani, anaishi kwa tabu. Lakini mtu anayemkubali Yesu, anayekubali kutembea katika njia ya Mungu, anayekubali kusema Yesu, naomba uongoze hatua zangu, huyu mtu yuko salama sana. Huyu mtu yuko salama sana. Hata kama kibinadamu ataonekana ni wa kawaida, hata kibinadamu ataonekana hana vitu vinavyoonekana vinavyochanganya wanadamu, kama majumba mazuri, kama magari mazuri, kama fedha benki, lakini mtu ambaye anaamua kuongozwa na maisha yake na Yesu, huyu mtu yuko salama. Huyu mtu nasema hivi, yuko salama sana, yuko salama rohoni na yuko salama mwilini. Haleluya! Haishi kwa hofu, haishi kwa uoga. Ndio maana jana niliwaambia hata wakati ilipotokea korona, wakati wanadamu wanababaika, Wakati wanadamu wanaanza kuwaza tufanyeje, walokole tukaingia magotini tukasema, nijapopita katika bonde la mauti sitaogopa mabaya. Na korona ilikuja ikatuacha tuko salama sana, tuko salama sana, na bado tuko salama sana. Haleluya, haleluya! Kwa nini tuko salama? Unafikiri kwa sababu tuna mamilioni benki? Maana wengine anafikiri akiwa na bilioni 2 benki anafikiri uko salama kwa sababu ana uhakika wa kula. Unaweza ukawa na uhakika wa kula, lakini una magonjwa yote. Nafikiri wewe ni